Wakenya tena mmetoa Githinji wapi? Ilikuwa Kasongo, Zakayo, sijui wapi, sasa imefika Githinji. Na nimeona mkae very careful. You listen to me, you guys, Kenyans, you be very very careful. Already William has embraced hiyo jina Githinji kuwaonyesha kuwa imsumbui. Unajua hivyo ndio ana play the reverse psychology. Anateseka na ndani, lakini amekuja hapa ameanza kuiplay as a joke, ndio msione kama iko na uzito. And that's how politics. Ruto ana handle politics. Unaona venye aliembrace Zakayo. Akasema si mimi peke yangu naitwa Zakayo, hata fulani ni Zakayo, hata mwingine ni Zakayo. Unaona hiyo ujanja yake? Na hiyo ndio nawaambiaga kila wakati mkae very careful na William Ruto. Akakuja mambo ya Kasongo, akaanza kudance music ya Kasongo, ndio isionekana hiyo jina ni mbaya. Sasa hii amekuja, sasa mnaniita Githinji na tena mnaenda ahead kuniambia maana yake. Ndio mcheke so that hiyo atakuwa ameneutralize. So be very careful. Haya majina mnapatia Kasongo, mnapatia William Ruto, Kasongo, Zakayo, Githinji. Unajua kwetu mnaimaanisha tofauti, lakini kwake anaibadilisha to play your reverse psychology. So be very very careful when giving these names. Na akija hapa akiwaambia mimi sasa wananiita Githinji, imefika Githinji. Sasa atakuja kuambia yule mnaitanga Githinji ni mwingine na mimi naitwa William Ruto. Kifika kwa debe. Na ataanza kuambia Githinji hana neno. Niko hapa tena mnaanza kuifurahia. So be very careful when you are doing this naming. Ndio mnaleta majina, mmempatia Dasani majina Dasani. Tangu Ruto ameanza ameingia kama rais, yale majina amepokea kutoka kwenyu it is alarming kwake. So guys, shikaneni, tusonge mbele. It's not even about Githinji. It's not about Zakayo. It's not about Kasongo. It's bad governance that is giving these names to William Ruto. So Ruto, you need to understand, it is bad governance. People are not happy to give you names. Bad governance ndio inaleta hiyo majina kwako. Tutaonana wewe 2027. Nawaambia kuwa William Ruto amelemewa. He has no options but to get out of State House. Unaona venye amesukuma Musalia Mudavadi kimbia Western to control damage. For damage control. Huyu mwanaume anaitwa Boni Khalwale, Cleophas Malala, George Natembeya na Eugene Wamalwa. Ni moto wa kuotea mbali. Imebidi Moses Wetangula speaker atoke mbio. Ma DVD huyu mwenye akikura akishiba hana neno atoke mbio. Vile vile William Ruto yeye mwenyewe atoke State House. Hata kama itabidi atangaze barabara moja mara 20 kila kitongoji ni Western Kenya to make Malava people, anableed na Malava people wapigie mtu wa UDA. William, nilikwambia na nitarudia kukwambia, Malava itaenda na Panyako. Panyako wa DAP, Panyako wa Natembeya, Panyako wa Eugene Wamalwa, recently Panyako wa Boni Khalwale Bullfighter. Na nakwambia mpaka Bullfighter, mtu wako UDA anaenda kusupport Panyako wa DAP, alafu unasema uko control na ground. Which ground? Hata those who are advising William Ruto, what's wrong with you? How did you afford to lose Boni Khalwale? How did you afford to lose Malala, Cleophas? Unajua, niwaambie kitu moja hapa na nitaizungumza openly. The late Raila Odinga was very intelligent and a genius in politics. Alipangua Ruto. Ruto alikuwa amejipanga akampangua. Hii damage yote ndio Ruto amekuja kugundua last minute. Sasa inabidi uachane mikutano ya State House ukimbie kwa ground, utapata disappointments. Unaona mpaka pale Kakamega. Unajaribu kuambia watu one term, I mean two term, wanakuambia one term. President, mpaka naona uliangalia chini ya gari hivi, unajaribu kuficha uso. Sasa wasi turibi. Subiri bado, mambo bado. Kuna regions Kenya hii itakuja kuwa kazi ngumu. Hutasimama Kisii. Mshaiona Ruto akikanyaga Kisii of recent? Hiyo hiyo Busia mnazungumza. Mshamuona Ruto akikanyaga Trans Nzoia kwa George Natembeya? Mshaiona William Ruto akienda Mount Kenya from ile siku alienda wiki mzima? The only place Ruto can land is Luo Nyanza and the Rift Valley. Na siku hizi Luo itaanza kuwa ngumu sababu venye nimeona huyu jamaa Huyu Oburu Odinga ameanza kubehave na familia ya Odinga kwenda kukanyaga Luo Nyanza tena itaanza kuwa shida. Gladys Wanga ameenda mafichoni sababu ya pressure imetoka kwa familia ya Raila Odinga. So Ruto survival ni between now and 2027. Thereafter hakuna biashara ya Ruto Kenya hii.